Hey guys, hope you're doing well. I'm your queen of content, Trudy Kitui, and I'm here with SPM Buzz with Shiko Gitau. Wacha wasalimie kwanza.
What's up guys? My name is Shiko. Welcome to SPM Buzz and Trudy Kitui. We are right here with the one and only, The cool kid.
The cool kid. Yes.
Sammy Boy, mambo vipi?
Yeah. Poa sana, mkoaje?
Salama?
Niko fresh.
Una glow?
Asante. Yeah.
So first of all, asanti kwa kukubali wito wetu for an interview. Mambo ni mengi ambayo yamekuwa ikitukia pale hivyo kwenye mitandao, Trudy, and I think it's best for us to tujue tu kwanza mambo yalianza wapi. So Sammy Boy, unaweza tuambia labda tofauti yako na Kenyan Prince Yeah.
Ilianza lini?
Juzi tu, like the other day, yeah, nikiwa kwa interview ya Oga Obinna. So in between pale Oga Obinna akaniuliza kama kweli Sammy, like mbona wewe kwa ile harakati ya kusherekea you don't pour alcohol ama venye ile, in a way of showing you have money, because Kenyan Prince ya usema ni forex trader kama mimi. So nikamwambia the way tunafanya vitu zetu when it comes to that part ni different, unaona? And akaniuliza why mbona mimi sifanyangi. Nikamwambia kitu ya kwanza, mi I don't drink. And the fact that Kenyan Prince says he's a forex trader na yeye hivyo ndiye ana celebrate, we are not the same, na aache kunilinganisha mimi na Kenyan Prince because yeye ndiye aliniuliza. Anybody who got a chance to watch the live, because the interview was live, anaweza sema. So at that particular point akaniambia, wewe na Kenyan Prince mnafanya kitu the same. Nikamwambia, nikamkataza, nikamwambia we are not the same. Whatever he does, whatever I do is different. And then akaniambia, wewe una drive gari, akasema yeye ana drive gari kali na mimi na drive gari kali. Nikamwambia no, no, no bro, there's a difference between the two cars. Gari yangu ni 12 million, gari ya Kenyan Prince ni 3 million. Actually nilipea value nikasema 4 million. So I think hiyo comparison ya magari ndio ilileta hiyo issue. I didn't know that kwa Kenyan Prince italeta issue, but it's true, my car and his car, they were not of the same level. Hata mimi ningekuwa na gari ya 4 million ningesema ni ya 4 million. Na 4 million si pesa kidogo, it's a lot of money. But now venye Obinna alisema ako na gari kali kama yangu na mimi ni kali, nikamwambia hatuwezi. Na venye yeye anafanya vitu kumwaga pombe chini, me I don't. So tuachane na hiyo comparison. Alafu venye yeye ana handle vitu zake, because in so many interviews yeye ame confess kufanya his business. I've never done such business. So nikasema tuache kabisa hiyo story. So I think hapo ndio beef ilianza. Later on, that same day, nikaona TikTok. You know me, I'm an Instagram. There's a difference between an Instagrammer and a TikToker. You know me, I'm an Instagrammer. So news za TikTok zinanipatanga too late ama mtu ananitumia. So being a TikToker, mambo hutembea sana kuliko Instagram. So ndio mtu ananitumia video ananiambia, Prince amesema pale kidogo yeye ana drive gari ya 4 million na amejaa kuniliko, yani ako na pesa kuniliko. Nikasema ndio mimi na yeye ndio sasa, kama nataka comparison ndio tutoshane, wacha ninunue gari ya 4 million tutoshane, ndio at least yaone hawezi jicompare na mimi, because kama unaita gari ya 12 million a 4 million car, let me buy the similar car that you have and a new one, ndio ianza hapo, because ile tone yenye alitoa nayo ikunifurahisha, because there's a way you know you address. Kama angekuwa ni kitu cause ako na namba yangu. So hapo ndio I think issue ilianzia hapo.
So you mentioning his name pale kwa interview Obinna, that is when your beef started. Si eti mumekuwa na issue all along, mumekuwa sawa?
No, no, Yeah, we used to talk.
You guys, you used to talk.
You know, he's my homie. You know, ni Mkisii.
In an interview, pole kwa kukatiza, before za kitambo, I have heard, I think twice, Kenyan Prince mentioning you were the mentor or the person who inspired him to
start trading.
Yeah, inspiring, is like admiring someone, which is okay. And I can say this, it's not a bad thing to aspire someone to be someone who anataka kukua. At that particular point, Things escalated so fast because now alienda kukataa. Me, the first time I met this guy, the uncle is a friend to me. Ndiye alinipigianga simu akaniambia, "Can you mentor this guy?" I remember going to pale KU, the guy paid me 6K despite the fact that classes zilikuwa 30K. So kufika pale nikamwambia, "I can't be able to do this because you told me utanipatia pesa, you didn't give me money, so I didn't do any interview. But here the materials you can be able to learn, putting whether you know directly or indirectly, I aspire you to do something. Nimekupatia platform. If you go to my YouTube, you'll be able to see a lot of forex videos zenye ziko nimefanya na hao watu wenye wamewatch more than 10,000 people, he is one of them. So I thought like saying that will be able to at least motivate him na niambie bado tupushiane. Me, I don't take that for granted. I also want to be proud of someone who I've seen grow. And in the interview with Oga Obinna, I even said, I'm so proud of this guy for him being where he is, despite the fact that I couldn't even imagine. So he got every memo the wrong way. So venye alini attack tu kuniambia hivyo, things escalated so fast. But now it was just between me and him. And the only thing I wanted for him to do, because he said we are on the same level, is to be more realistic. For me buying his car in 12 hours, I just wanted to show him like, yeah, hatujanyamaza, because he went to say he has more money than me. He has, I was like, it's okay, but I just want to buy that small car you have so that things can be the same.
And Sammy, people they think that you shouldn't have fallen into his trap by going to buy another car so that mkwe level moja, because as we speak right now, he's going to buy a 12 million car in Mombasa. Does that mean that you will now go and buy a bigger car now because you upgrade? Because now it's like you guys are...
No, you see, I want to be very honest with you guys. So far as we speak, today is on which day is it? Tuesday. And I know this interview is going live today, most likely, because me, I'm a very connected guy. The guy has paid a lot of bloggers, SGR kuwapeleka Coast kwenda kufanya kipindi. But sad news is the fact that this guy alienda Kisii jana. He went actually on, was it Sunday? Jana asubuhi. This guy went Sunday in the morning to Kisii to sell land. Ancestral land ndiye anunue gari. This guy is an orphan. Of course you guys amewapea interview and you guys know he's an orphan na akona land Kisii. So this guy went with someone from Nairobi just to go to sell land ama apeane land kama collateral just to be able to go and buy a GLE. The guy mahali ameenda kununua hiyo GLE, ameenda ameekelea deposit so that he can be able to pay it off later, just to prove me he's rich. And I'm not gonna put this guy into too much pressure. Wacha ni accept tu yeye ni rich, but the decision of going to sell land Kisii ndio kuja kupata pesa kuniprovia mi sijauza land yoyote. I accept the fact that ni vizuri kukubali ndio Mungu akupatie mingi, but sometimes we make too much sad decisions. This car, the one that I just bought, is not a proof that you can't buy a GLE. You can buy a GLE. Just the best decision ungeniambia ni kupatie time you work on it, not making this just to prove me wrong. Now you are in Kisii trying to sell land to someone, kupatia land. He went with someone from Nairobi. It's too much noise that I don't want to make about it. And yeah, you win. I'm not gonna buy any other car. Wacha nikuachie hapo, because this one, the other car that he has, he had the C200. He used to have two cars. The C200 was already taken by the owner mwenye alimpatia. And now I'm wondering if kama hiyo ingine ilichotwa, the same car he has already, the green one, hajamaliza kulipa.
Let me ask you, Sammy, do you think Kenyan Prince is living a fake life for online?
I don't know. I honestly don't know. But now you see, I'm seeing things differently. I also have my, mi niko na mashida zangu, niko na madeni zangu, but deni yangu labda ni 100 million. It doesn't mean Nasema labda, like nasema your 1,000 problem, maybe someone is 100 problem, you understand?
Ni 100 million, Sammy?
So what I want to say is I'm done. I'm done with this beef with this guy. And to be honest with you, you didn't have to go that low to just to prove to me that you can be able to buy jail. But congratulations in advance, because me news unitembelea. What I wanted to say is in matters of forex, because we were talking much into forex, you can do better. You guys have seen videos him confessing. I started forex kitambo. I bought a Mercedes when I was 20. I was inspiring him. So meaning what I've been doing since back then mpaka sahi has been working for me. Because I've been there for the longest, more than 5 years. So you can't fake life for 5 years. Honest, you can't. I can guarantee you that you can't. Forex has the downtrend and the uptrend. Sometimes you lose, sometimes you make money. I can even go 5 to 6 months without making a kiri. Natengeneza tu losses. And let nobody lie to you that trading in MT5 is the only forex that you can be able to. We have so many different ways of earning. Hata mtu ana trade na bot bado ni trader. Market ina move the same same way. Okay, if you are buying using a bot, you can still buy using Smart Trader, Web Trader, DBot, BBot na MT5. It's the same results. So if you can be able to make money on the other side, mimi zangu iko hapo. I also sell trading robots for those people who are just starting. And whether I'm impacting someone directly or indirectly, nawapatia kitu inaitwa platform. I give you a platform, you start from there, you learn. You may lose, yes, when you are starting, but look at so many people have impacted since I started trading. A lot of people. Wengine, you start there, you move level 2. It all has to start somewhere.
Now that Sammy, you've said you want to end this beef with Kenyan Prince. Another one has just started from Pastor Kanyari.
Kanyari, Kanyari, Kanyari nitakanyaga hadi shingo. Kanyari, Kanyari kitu moja.
Funny enough hakujui.
Unajifanya unijui Pastor Kanyari auachane na mimi, sikuangi TikTok. Unanielewa? Jina yangu ni Sammy Boy Kenya. Nilisikia ukisema oh, jina yangu ni gani? Pastor Kanyari, tafadhali nimesema leo hivi. Nataka upin location ya kanisa. Nataka kukuletea Simba live. Wachana ile yenye unagiftiwa.
Ngapi labda?
Nataka Simba, Simba kama tano. Nataka kukushikia Simba
Moja ni that 5,000.
So
Hiyo ni kama
150,000 above.
Yes.
Nashika Simba tano nimletee church live. Na nataka church location yake mahali atakuwa nimlete pale. Niliona anagiftiwa vitu live live. Unaona juzi aliletewa vitu tukakataa hizo, hapana. Msilete tena kwa, lakini Simba, Simba ni Simba, Simba ya Yuda. Namletea Simba. Simba ya Yuda pale kwa kanisa. Huyu jamaa kuna kelele sana pastor. Pastor mimi siwezi tap screen, nakuja ni kutap live live kwa mkono. Yeah.
Now maybe kidogo turudi tu mahali tumetoka kwa Kenyan Prince. Although you've stated that you now want to end this beef. Tungependa kusikia kutoka kwako because every time a video is posted of Kenyan Prince, especially akinawa mikono na pombe and things like that, watu kidogo wanamuingilia. What do you think about what he does? For example, leo kuna
This is life. Life is short. Kila mtu afanye vitu zake. Me, I've never the same question venye umeniuliza, that is the same thing Oga Obinna aliniuliza. Kila mtu akona venye anafanya vitu zake. Yeye akimwaga pale, labda kuna mwingine pale ana maybe ako aviator, you understand?
Do you think it's right for him to do so?
If it makes him happy, it's his right, it's his money. So I feel like he's doing his best thing that makes him happy. According to me, mimi labda pesa yangu sina hiyo ya kumwaga pombe chini. And the same thing, like I always say, I saw like a video when he's saying, no, oh, Sammy Boy anaishi kwa ghorofa. You guys have seen me, I'm building a house. I built a house for my mom back way back then. I know most people are watching this, labda wanajiuliza, na mbona mna flaunt magari nini nini? I started driving a C class when I was in 20 years. And then from there nikakuja E class. Nime drive GTI before, way before hizi competitions zote. I had me, I'm a car enthusiast. Nime drive GTI MK7. Nime drive Audi A5. So all these cars right now, I have a GLE and I still have the Audi TT. So all these cars nimenunua because I love cars. I wasn't buying to prove anybody wrong. But I'm still building a house which is actually it's 99% done.
Okay, it doesn't mean this apartment yenye niko hapa, someone need to educate someone that living in an apartment is not doesn't make you any poor than someone who is living kwa ground. Unaishi kwa ground na unaishi siku hizi nyumba hapo ukijenga 3 bedroom flat ni milioni 2, and this apartment is way three times expensive than nyumba yenye iko kwa ground. So let nobody akuambia apartments are way too much more luxurious and more expensive than nyumba iko kwa ground, unless and otherwise unataka kucompare nyumba yenye najenga sahi. Right now I've built a 25 million house hapa Ruiru, okay, and it's not some hiyo hata sijui mbona
Umemaliza ma bado? Hii 25 million ni like ikimalizika ama ni mahali umefika?
Mahali nimefika, it's like nimesema, it's 99, 98, 99% done. And there, with that project, I'm looking in a to either I invest by maybe renting it out, because this is my apartment. I know most people didn't know that. Either I rent it out or niuze nitengeneza profit of about 3 to 4 million, because right now I'm still young. It's an investment which I knew ikiniletea profit ya 4 million, 5 million. I built a house before, back then 2021. Nilishajengea madhe home. You guys, I think wenye wananifollow, they know that. So in case you are wondering like why can't I, my mom has a bungalow which I already nilimjengea 3 bedroom, 4 bedroom pale nyumbani. Nishajenga 4 bedroom hapa Ruiru yenye iko, and I still have this one 4 bedroom apartment. So I'm so glad that God amenisaidia mahali nimefika, and I'm never in a competition with anybody, kwa pesa yangu tu, and that's it.
Are you ready probably for a sit down or a talk with Kenyan Prince?
What are we talking about?
To end the beef?
How do people end the beef? If you wanna end the beef, just be you, be real. Hakuna story mingi. Me, I don't even know what we're gonna sit down talk, because like I said, kila mtu akona kitu yake ya kufanya. Okay, me, I don't have bad blood with this guy. I just wanted him to be real. Kama saa hiyo decision ya kwenda kuuza shamba, sasa tutakaa chini tena nianze kumsaidia venye saa hii ameuza shamba. You know, it's very sad that I'm gonna say this, but it's true. Wenye mnanifollow TikTok, they know, and I'm not gonna comment about anything. Wacha aende anunue gari yake ajibambe. Sasa kufikia saa hii ameshinda, sasa tutafanya nini?
Na Sammy, we've had this speculation kwa Kenyan Prince maybe hayuko sawa mentally. We ni homie wake, Sie tumemjua saa hii.
Oh, mentally.
Oh, maybe kuna vile ni ukweli ama labda
Well,
Story yote it's out of
yeah, si kupenda kwake, it's out of
So, someone told me the same thing, like this guy is not mentally okay. So I really don't know. I'm not a doctor. I can't say.
But you've interacted with him once or twice.
We've just like tumeongea tu in how do I say, shallow things, shallow talks, yani si deep. So I can't say because hatujaiongelea deep into, hata hiyo mambo yenye tukianzanga forex ati tulienda deep. We normally, nikakwambia hata hii account anatumia sahii ya Instagram si yenye alikuwa nao kitambo. Sasa hata hii, I mean, I think alinunua.
Uncle yake hajai kuguzia, cause you talk to his uncle, hajai kuguzia about mental health yake?
No, I don't think there is any parent mwenye anaweza taka ku expose such.
No.
So mimi ni venye pia naambiwa, unaona, like hiyo story si okay. Honestly, to be honest, I don't know kama ako mentally ill, because hiyo ni kitu pia naambiwa, huyu jamaa hakuangi sawa kiakili.
Do you think he's
I'm like I don't know. I honestly don't know. Yeah.
And maybe kwenye Insta stories zako a couple of hours ago you mentioned that ulipewa deposit 6000, you were not paid 24,000. Does this mean probably una feel akona deni yako?
Na si yeye alinilipa, ni anko yake. Ni anko yake alinipatia, and I feel like at that particular time when the uncle wanted me to teach him the forex in deep, yeah, because the uncle gave me 6000 just to avail myself, and then later on I think alimtumia hiyo do, because the uncle ndiye alikuwa ananitumia do. I think alimtumia akakula. So later on after that, the uncle was like, "Mbona humfunzi?" I'm like, the conversation didn't go well because now he went MIA. I think wakati alimtumia, so he later went to say, the uncle was like, "Yes, Sammy, hujamfunza hiyo kitu." I think alienda kusema amenitumia do to the uncle to make me look like nimemscam, you understand? So later on ndio nilikuja kujua, because when the uncle said, I was like, This guy ulimpatia pesa, he never sent me the 24K. So the reason why the guy went to lie to the uncle that amenipatia pesa, sikumfunza. It was so sad.
So you saying that you're not going to talk about this story again, kumaanisha you're not going to comment anything about Kenyan Prince at all?
I don't wanna comment. I'm no longer interested, but Kanyari aniache.
Ah, turudi kwa Kanyari basi.
Lakini kabla hatujarudi kwa Kanyari, wakati unasema you're not going to comment about this anymore. I'm not here taking any side, but najua watu online, or rather maybe hata Kenyan Prince atakuja aseme labda ameshinda because he said ambieni huyo kijana alitumia jina mbaya, asitaje jina yangu tena.
Hii ni vita ya kiakili. Mahali imefika, hii ni vita ya kiakili. Haijaenda sasa, unajua si vita ya mkono, unajua vita ya mkono hiyo ni crime. Hii ni vita ya kiakili. Kufikia hapa lazima mmoja wetu akuwe na kiakili, because unajua mtu akianza kusema nisimtaje in a way that tulikuwa tunatajana before, cause kama ingekuwa ni vita ya mwili singeenda online, ningemtafuta. Unaona, mi hajanikosea in a way that anaweza taka tuende kutafutana hapa ku grind, unaona. And pia kuna mahali pia kidogo apite mpaka, unaona. Mimi sijaenda, siwezi tusi mtu in a physical way. Sijaenda kutusi mtu kwenda kuanza kuna mahali kidogo aingie kwa crime. Ukiingia kwa crime hapo sasa tuta pull crime things. Me personally I don't think ninaweza lay low to an extent that naweza body shame mtu, naweza anza kufanya mtu afeel ni kama siwezi. As much as tunaongelelea hizi vitu zote, bado mi niko na humanity ndani yangu, unaona. Sikupenda, kuna part yenye sikupenda, akianza tena kuingia pale kwa Instagram kuanza ku create fake screenshots, kuanza kuenda kuungana na vijana wawili watatu, someone who can lay low to an extent kwenda kwanza sasa amekuwa blogger, kuanza ku create screenshot kusema nimecon watu, nimescam watu, and I'm looking at this guy, I'm like, ukaangalia DM yangu utachoka about same similarity, unaona. Ukianza kuangalia DM yangu kwa wale watu wenye wanalia, but hatuko hapo, unaona, usianze kuingilia.
Wanalia wameskamiwa na na yeye?
Yeah, like Na yeye, but hizo ni vitu tu watu wanasema. There is no day I will ever sit down nianze kuprove mtu kama mtu aliskamiwa na alikoniwa na Kenyan Prince asikuje kuniambia mimi, aende police station. Iko sawa? So at that particular point wakati mtu ameenda tena kuanza kupost vitu kama hizo, mpaka namwangalia, we unajua hii ni defamation. Sasa huwezi pia niita mwizi tena ni nyamaze, unaona, hapo nitakushika. Hiyo tusiingie kwa defamation claims. Na wale watu wenye wanaenda sasa kuanza kucreate zile mavideo za ujinga za watu kwenda kusema, "Oh, Sammy Boy this, Sammy Boy that," I mean, hizo story tulitoka, unaona. So mtu asikuje kufanya defamation videos. Forex iko na bitterness yake. Kama mtu ana win, ana lose, usikue bitter. Kama pia Kenyan Prince alikufunza forex uka lose, usimuite mwizi. Labda wewe ndio kuelewa.
Aha. So this means akienda hiyo side you're going to take legal action against.
Hiyo ni strict legal actions na anajua. Defamation hatujafika hapo. Ni prove tu kitu tulikuwa tunaongea, because mambo ya legal unajua hiyo sasa ni part ingine, because unajua kwenda kuedit screenshot pale ya M-Pesa kuja kusema Sammy Boy, kuanza kuexpose namba yangu, actually that's very legal. I will send my lawyer with immediate effect, and we're gonna take legal actions against someone. Defamation ya jina ni mbaya. Hii yetu sawa, hii ya who is rich who is not ni sawa.
Alright.
Na pia one more thing, kuna wale watu pia tena wame take hook of whatever is happening, pia wameanza kujiingiza kwa vitu zenye watu wali lose relevance kitambo. Pia wachaneni bana, kama uli lose relevance yako kitambo pale, wachana na story kuhusu kabisa, because me I'm not gonna mention you, sitakupatia clout, tafuta tu kitu ingine ya kufanya, yeah.
Kuna watu, okay, amesema hata wa mention, so acha tusiingie hapo. Maybe tukimaliza, Sammy, umesema unataka kudeal na Kanyari. Kama Kanyari umeamua kudeal na yeye. So maybe
Akini mention tena mimi nitampelekea simba hivyo tu. Nimesema simba, aseme tu ngwe, nimletee simba live. Nitaongea na KWS sahii waniletee simba.
Ala, I thought it was
Kwani si ni pesa? Si thought umesema ni pesa utape.
Nakuja na simba tano na pesa zile za kugiftiwa ni virtual. Mi nakuja na real na reality.
Things, lazima zikuwe real.
We, Pastor Kanyari, I hope amesikia. So tukimaliza, what do you have to tell maybe your followers ama watu wamekuwa wakikucriticize na hii story, cause watu wameongea sana.
But sorry, kabla hujaongea na mafans, tungependa kujua, has this whole drama affected you? Kazi yako, of course you do, a lot of people come to you for kuwafunza trading and things like that. Has it affected your work?
Nah, I don't read comments. I don't do anything, so I don't bother. Si kila mahali sitakuwa kwa mtandao kama mtu yenye, I still gotta eat, man. Lazima nikae chini nifanye vitu zangu. Mimi hata naambiwanga tu kwa DM nikifungua hivi, labda sister yangu anitumie, but sinanga time ya kwenda ku read comments, kwenda kufanya anything unless someone has my number niambie kitu directly. I don't have that time. I just do what makes me happy. I still have my work. Nakwanga tu hapa, nimekuwa nikitrade usiku mzima, nimeamka, nimekunywa chai, nimeenda kinyozi, nimerudi, niko na nyinyi hapa. Life goes on, man.
Yeah. Okay, talk to your fans.
Yeah, so to my haters, nawapenda sana pia. You keep me strong. I'm just talking to my haters first. Yeah, na wale wenye wako ile side ingine ya sherehe ya nani anashinda nani ashindi pia, keep yourself updated because I don't know what I can be able, sijawa let down. I think tuko sawa, but ambieni jamaa wenu pia kuuza shamba si kitu poa. By the way, ime hurt ile ukweli, because I come from, we came to Nairobi to make our home better. You don't come to Nairobi, go back home and destroy it. That's too low. To my fans wenye wananipenda, nawapenda pia, nawapenda, nawapenda sana. Keep on praying na msiache Mungu. As much as tunasema hii yote, weka Mungu mbele, siku zote tu. Yeah.
Right, Sammy, thank you so much for your time. Tunashukuru sana kutukaribisha. Amaje Shiko?
Yes, of course, but labda kuna yule mmoja wawili hawaja kufollow. You said you're so much on Instagram.
Yeah, follow pale.
No, I have a TikTok account. If you wanna know my real TikTok account, once umeingia TikTok, the first ukiandika tu Sammy Boy Kenya, account yangu I think ishapita 20K followers. It's not, yeah, TikTok, but kuna my link to my Instagram account iko tu hapo kwa TikTok. So ukiclick Instagram itakuleta to my, ukiclick hapo kwa TikTok itakuleta to my Instagram. So me mostly I'm not on Telegram, I'm not on Facebook. Pia msiscamiwe tena, mnanileteanga ma feelings, mi nashangaa hizi ndio gani. Watu wa Facebook tafadhali. I know mapicha zangu zinakuwa because as Meta works, unaweza post kitu on Instagram inajipata iko Facebook, but I'm not active at all on Facebook. Na si kila kitu unaona kwa mtandao ni ukweli. So pia usilete mafi, usiweke kila kitu unaona kwa mtandao kwa roho. Tafadhali. Unajua unaweza kuwa unajikasirisha tu bure hapo na watu huko wanakula. Unaona ni kama Instagram na TikTok ni kama siasa, okay? Usijikasirishe sana, pia ujipee pressure sana. Relax, unaona, kuwa mtu mwenye anaangalia vitu na mbali sana, ukijua anything can happen in a positive way ama negative way. Usikuwe kwa mbio kuongea tu kutusi mtu ujui, labda tutapatana tu siku moja.
Sawa sawa. Thank you guys. See you next time.